Wananchi wa Urusi hawataisahau siku ya Februari 15 ya mwaka 2013 baada ya kushuhudia safari ya kimondo ikiishia kwenye makazi haya. Kwa wananchi wa kijiji cha Ndolezi huko Mbozi, wao walishuhudia kimondo kikiwa tayari kimetua katikati ya pori na sasa kimekuwa kivutio. Je, unajua mwanakijiji gani aliyekuwa wa kwanza kukishuhudia kimondo hicho? Akiwa na umri wa miaka 83, mzee Kindapala Kalelo anasimulia.
Baada ukipata kimondo, wakati anawinda alikwenda kumwambia Chifu Mwamengo. Chifu alimwambia hivi, si mbaya, wewe hiki kitu umekipata katika ardhi yangu, nataka mimi na wewe basi, hautaki hiki kitu kiwe hadharani.
Kwa sasa kimondo hicho kimejengewa na kuwekwa katika mazingira ambayo kila anayefika eneo hilo anakiona kwa urahisi.
Wakati amekufa chifu, ndio wanakuja wazungu, ndio walianza kukifukua na kukijengea nyumba na kukiweka hadharani kama hivi. Zamani hakikuwa kimekaa kwenye hadharani, kilikuwa mwenye pori, kwenye msitu.
Kimondo hicho kilitangazwa rasmi kuwa tunu ya taifa, tayari kwa kuhifadhiwa na serikali ya Tanzania kwa sheria ya hifadhi ya mambo ya kale ya mwaka 1964.